Sana. Hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa. Ni siku nyingine njema kabisa, tulivu, tukiwa hapa kwa ajili ya kuleteana ama kupashana habari mbalimbali za kimichezo ambazo zimekuwa zinajiri ama kutokea pande tofauti tofauti za ulimwengu. Karibu niweze kukufahamisha mengi zaidi ambayo ninayo siku hii ya leo, ambayo nimeyakusanya kwenye meza yangu ya habari na uweze kuyafahamu jinsi ambavyo yanaenda. Kama bado huja subscribe, unaweza ukafanya hivyo hivi sasa ili kusudi uweze kupata taarifa zetu zote za kimichezo kutoka hapa Mashushu TV, the brand of East Africa. We make sure tunakupa kila ambacho wewe unastahili kukipata kutokea hapa. Bwana, ninao taarifa njema kutoka Mashushu Technology, wafungaji wa vifaa vya kiulinzi na usalama kama CCTV camera. Kipindi hiki cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya wanakuletea ofa ili kusudi uweze kunufaika na ofa hii, basi unaweza ukacheki kupitia namba zao za simu. Na ofa hii wanakufungia CCTV camera kwenye eneo lako la biashara, eneo lako la ofisi, lakini eneo lako la makazi. Wewe na familia yako muendelee kuwa salama zaidi. Unaweza kuwacheki namba zao za simu ziko hapo. Yes, mkoani wanakufuata, yani nchini Tanzania, ndani ya mikoa yote Tanzania wanaweza kukuletea huduma hii. Kwa hiyo cha kufanya, hakikisha tu unatafuta na unawaambia nini ambacho unakihitaji. Bila shaka watakufuata na watakuhudumia vizuri ipasavyo, au sio bana? Yes, matokeo ya Simba siku ya jana yameweza kuwashtua watu wengi sana, lakini pia ni kutokana tu na namna ambavyo goli la mwisho kabisa, sekunde za mwisho linapatikana, Simba anaondoka akiwa amefungwa. Lakini gemu ilikuwa ni njema zaidi, gemu ni nzuri sana ambayo iliweza kuchezwa siku ya jana pale uwanja wa Marrakech, ambapo mnyama Simba alipeleka moto haswa kwa Wydad Casablanca. Sijui itakuwaje kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, lakini acha tusubiri tuone namna ambavyo itakuwa. Yes, msemaji wa zamani wa klabu ya Simba, lakini msemaji wa zamani wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika na kusema mlikuwa mshajiandaa wenyewe na kutueleza shombo zenu. Hii ndiyo Champions League na tumewafundisha jinsi ya kucheza ligi ya mabingwa, huku makala za wachambuzi wenu zikiwa tayari tayari. Waarabu wamethibitisha ba meli kumchukua lazima uwe na subira hadi apeleke hesabu kwa meneja, lakini utamchukua ili mradi usiwe na pupa naye. Msisahau kuja na sharubati ya Kimoroko ndugu zetu. Huyo ni Haji Manara akirusha madongo kwa Simba Sport Clubs. Comment ni nyingi kweli kweli. Yes, wengine wakifurahia na kucheka, anasema ndio maana unanyonyeshwa kama mtoto Kwendra. Anasema brother, nimeamka na kicheko kuona post yako. Anasema ukosaji wa kazi tu. Anasema tulichokubaliana Simba mbovu Yanga atacheza fainali ya Al Ahly, msijisaurishe wala kujifariji. Anasema hujielewi, mmefundisha nani kucheza ligi ya mabingwa nyie? Mara ya mwisho kucheza lini? Mtu mzima hovyo nyie ni wa kujifunza kwa Simba. Shombo tu na huongei fact mtu mzima. Okay, sawa, hizo ni comment bana. Huyo kamvaa bwana Haji Manara anasema wahenga wana akili sana, wanasema nyani haoni kundule. Sijui nyani ni Yanga ama ni nini. Anasema Simba ikifungwa Tanzania kuna kuwaga na amani na ukimya, sijui kwa nini. Anasema huyu baa namjua kabisa alichomfanyia ndugu yangu. Yes, hizo ni comment. Anasema 40 si ndio leo Haji Manara, na imeanza dakika ya 90 plus 3. Ila Mungu ni wa ajabu sana ese, walivyotunanga utazani wao walikuwa wanaongoza kundi. Okay, anasema umetufundisha kucheza klabu bingwa, we kweli akili zako zimejaa tumbaku. Bwana, asante sana. Hizo ni comment tu ambazo watu wame comment, wameshusha. Wewe pia unaweza ukatuachia comment yako ili kusudi tuweze kwenda sawa mtu wangu.